Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Anaondoka.
Anaondoka.
Na maana huyo ni wa kwanza.
Anaondoka kwa sababu Simba kwanza wameshindwa kukubaliana na nani. Unajua TP Mazembe walikuwa wanataka dola 50,000 wawaachie Simba moja kwa moja.
Okay, huyo wa kwanza.
Ehe.
Nafasi nyingine ilishatajwa hapa ni Tyrone Simone akiendelea kusalia kwenye klabu ile kwa sababu mabeki tayari kama hao tumeshawataja.
Shiboub.
La tatu ni Shiboub. Kwa hiyo kama wote
Shiboub tena mkataba wake sio umeisha.
Shiboub mkataba umeisha.
umeisha. Kwa hiyo basi automatically tayari wameshaisha.
Na Shiboub kama nilivyosema alikuwa ananukia kwenda kwa Oka Mikate. Sijui kama dili haijakamilika, labda itakamilika ndani.
Nadhani nasikia hataki kubaki Tanzania.
Hataki tena kubaki eh?
Lakini hata loko katika eneo la kiungo kuna mtu kama Ndemla,
Yeah.
Ndemla anaondoka.
No, Dilunga, Ajibu, sijui hatima yao.
Kalamu nyekundu itamuhusu.
Sababu hapa kuna viungo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, viungo kama 13 hivi.
Eh?
Yes, kwa sababu nikutajia hapa Simba
Kawaida. Ni simu hata msimu uliopita ilikuwa hivyo hivyo.
wana viungo takriban 13.
Na hao wote wanabaki uliowataja.
Kuna wengine labda pengine wanaweza akapelekwa kwa mkopo
Siwaoni kalamu ikiwapitia.
Si mpaka wakubali sasa kwenda kwa mkopo kwa wanapoenda.
msimu huu hapa.
Na mkopo ni mchezaji kama Yusufu Mlipili, unaona kama Simba wataamua kuendelea kusalia naye ili wampeleke kwa mkopo.
Sababu kuna changamoto nyingine, yule bwana mdogo Miraji Athmani ana changamoto pia.
Madenge,
Yeah, kwa sababu ameletewa tena pale watu.
Bernard, Miquissone,
Kwa sababu mimi nampenda sana akiwa anatokea pembeni.
Dilunga
Na ilikuwa ni challenge kwa Miquissone. Miquissone sasa hivi ameenda katika level nyingine tofauti. Ameletewa Bernard Morrison.
Sasa hapo ukaletewa Morrison juu ya na vile vile kumbuka ndio upande wakati mwingine anapangwa sana Kahata.
Kama Morrison akienda, yes. Kaata, yes. Na mimi nakwambia kuna watu sasa hivi hawatakiwa hivi ndio wanavyotakiwa ufanye kitenge. Haitakiwi mtu kuwa comfortable kwa sababu msimu wakati unaisha, Kahata, Chama na Miquissone wote wamekuwa comfortable kwamba hakuna mtu anaweza akachukua nafasi yetu. Kwa kuleta kwa Bwalya pamoja na Morrison, kila mtu atakuwa anaangalia nyuma ya bega lake kwamba nisipo perform kuna mtu kirahisi sana anaweza akachukua namba yangu na kucheza vizuri pia. Kwa hiyo hii inaongeza pia ushindani. Maana nasema sasa hizi ukienda uwanja wa mazoezi, I say
Eh bana.
na watu kitenge, watu wanasema Simba amesajili kwa mihemko, Simba sijui wachezaji waliosajili sio sahihi, lakini nikwambie tu hata asingefanya usajili huu, kikosi ambacho kile kilichoperform msimu uliopita kingerudi msimu huu bado kingekuwa ni problem kwa ligi ya ndani.
Kutakuwa kuna battle ya kweli
ya ligi ya ndani, yes.
Yani kwa ligi ya ndani bado kingekuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo walichofanya, unaona timu nyingi sasa hivi zinasajili well and good, kwa sababu tutakuwa na ligi yenye ushindani sana. Wakati wao wanasajili kufikia kwenye kikosi ama level ile ya Simba msimu uliopita, Simba wame upgrade kidogo. Kwa hiyo hiyo inakuonyesha dhahiri kwamba walikuwa na kikosi kizuri sana. Tumwangalia hapo sijui sehemu ya midfield, sehemu ya beki, mapungufu yale tayari wameshaanza kuyafanyia kazi. Moja kati ya weakness kubwa beki ya Simba ilikuwa haina kasi. Yaani wakikimbizwa wanakimbizwa kweli.
Mimi swali langu ni moja Kawambwa na wengineo. Baada ya usajili huu, Make Mo alisema baada ya miaka 3. Usajili huu una mwelekeo wa kufanya vizuri michuano ya Afrika, yani ukawaweka kwenye position ya kusema hapa tunafika nusu au finali usajili huu.
kwenye position nzuri. Yep.
Jibu lake mimi naweza nikalitoa kwa namna hii. Unajua kuna ndoto afu kuna uhalisia. Ndoto ya mashabiki wengi wa Simba ni kusajili wale wachezaji ambao tunaona kama National Real, Mamelodi, sijui nini. Alafu uhalisia ni kwamba bado hatujafika ile level.
Uhalisia.
Hatujafika ile level. Majuzi hapa nafikiri kama siku tatu zilizopita, Pyramid wamesajili mchezaji kwa shilingi bilioni 11 na milioni 600 za Kitanzania.
Ramadhan Sobhi,
Ramazan Sobhi. Huyo ni nahodha wa timu ya taifa ya Misri chini ya umri wa miaka 23. Wamemnunua kutoka Huddersfield United ya
England,
England ndio Sobi alikuwa
Uingereza.
Yeah.
kule.
Alicheza mpaka Stoke City. Kwa hiyo
Yaani wao wamemnunua mchezaji kutoka England,
EPL,
Ulaya wanamleta
EPL,
ndio maana nasema
Afrika.
wamemleta acheze ligi ya nyumbani.
kuna uhalisia na ndoto. Ndoto zetu tunataka kufika kule, bado hatujafika. Uhalisia ndio kusajili wachezaji hao ambao Simba wamewasajili. Kwa hiyo wakishataka kuanza kubishana, sijui hebu tuletee kama Billiat, hebu sijui tuletee sijui, bado huko hatujafika.
Mohamed Warda.
Na lazima
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.